Nikamwambia kuja polepole, hakuna boma haina mzee. Mimi ndio mzee mwenye boma hii, kwa hivyo uongee na adabu na polepole. Nikapatiwa microphone, nikamwangalia kwa macho, nikamwambia wewe Kasongo, wewe ni mwizi, si ndio? Mliona nikimwambia? Alikaa hapo, nikamsomea dakika 30, ameketi hapo, si ndio? Kasongo angaishwe asiangaishwe? Asomewe asisomewe? Kwa sababu amehangaisha Wakenya. Alitudanganya na Biblia ati yeye ameokoka, tukampatia kura zetu, kufika akatugeuka, akatuumiza, akahangaisha kila mtu, akamaliza Kenya, akaharibu masomo. Masomo tulipewa na Mwai Kibaki ameharibu. Linda Mama tulipewa na Uhuru Kenyatta ameharibu. Kila kitu ameharibu. Kwa hivyo nyinyi mniombee, mtaniombea? Mtaniombea? Andũ aitũ ndanyita rwathatha nĩ mũkũmĩrĩria mateke, nĩ mũkũmĩrĩria mateke na mũtigetigĩre, eh? Na huyu jamaa ni mwoga sana. Juzi ameenda hapo Mandera, anajigamba, oh, mimi watu natisha mimi, mimi ni rais, wanatisha nani? Wataniona nini? Sasa akiwa hapo baluni ikapasuka pwa, akatoroka karibu anajikojolea. Ni muoga si muoga? Kwa hivyo msimuogope huyu jamaa, tutamsafirisha. Mtaogopa? Msiogope hii mtu. Si mimi ndio nilimsaidia akakuwa rais? Kama ninajua kujenga, ninaweza shindwa kubomoa? Tubomoe tusibomoe? Si mimi ndio nilijenga yeye? Si mimi nilimsaidia akakuwa rais? Mkinisaidia tumpeleke nyumbani, iko makosa? Na nimemwambia jana, wewe hakuna siasa unajua. Wewe unajua siasa gani? Umechaguliwa na watu milioni 5 wanakupenda. Leo kuongea na hawa lazima uwalipe wakusikize. Kuna siasa unajua? Mimi huyu jamaa next year nitafundisha yeye siasa. Unajua yeye degree yake amesoma ni ya matawi. Mimi nimesoma political science. This Kasongo, I will teach him politics next year. Mtaniunga mkono? Wangapi wanasema Kasongo aende? Wangapi wanasema DCP, DCP? Wangapi wanasema tuue nyoka na mayai? Tumekubaliana tuue nyoka na, kwa sababu ukiua nyoka uache mayai, hiyo mayai itazaa tu nyoka kidogo, tutakuwa kubwa, tutakuja kuua wewe. Kwa hivyo dawa ya nyoka ni kuua na kuchoma mayai.